Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Katika kipindi chetu cha leo, Mungu ametupa somo zuri lenye kichwa kinachosema kupanda na kuvuna ni maisha. Unapofahamu kwamba kupanda na kuvuna ni maisha, inakusaidia sana kutengeneza maisha yako ya leo na ya kesho. Karibu sana Nuru ya Maisha. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kutufundisha na kutuelekeza, na kila ambacho amekusudia sisi kuelewa tutaelewa kwa msaada wake. Mungu akubariki sana unaposogea. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tuanze somo letu zuri, kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 8 na mstari wa 22. Biblia inasema hivi: muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Kwa lugha nyepesi, kila mtu amepewa muda wa kuwepo katika uso wa nchi. Sasa katika ule muda ambao Mungu amekupa kuwepo katika uso wa nchi, ufahamu kabisa kwamba kupanda na kuvuna kutakuwepo mpaka pale muda wako wa kuwepo duniani utakapokwisha. Sasa hii inakubadilisha sana, kwa sababu ukishajua kupanda na kuvuna ni maisha yako ya kila siku, utakuwa makini sana nini unapanda kwenye maisha yako. Ni muhimu sana. Nchi idumupo. Kwa hiyo Mungu anatupa siri kubwa. Majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, mradi tu upo katika uso wa nchi. Mtu atapanda na atavuna siku zote mpaka ule muda utakapokwisha. Unapokosa kujua siri hii, ni rahisi sana kuharibu maisha yako na uzao wako. Ndio maana katika familia nyingi, katika koo nyingi na katika mataifa tofauti tofauti hapa duniani kuna vilio vingi, na vilio hivi vinatokana na kitu kilichopandwa kwenye maisha yako, kwenye ukoo wako, kwenye familia na hata kwenye taifa. Kupanda na kuvuna hakutakoma. Kwa lazima uwe mwangalifu, kwa sababu huu ndio utaratibu wa Mungu. Kupanda na kuvuna ni maisha. Na neno la Mungu tulilolisoma linatukumbusha vitu vikubwa viwili. Nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna haitakoma. Kuna vitu viwili Mungu anatufundisha. La kwanza anazungumzia kupanda, la pili anazungumzia kuvuna. Sasa katika kupanda, ukumbuke tunazungumzia mbegu. Kupanda tunazungumzia mbegu. Kwa hiyo ndani ya mbegu yoyote kuna kesho. Kuna kesho ambayo imefichwa Kwenye mbegu. Kwa hiyo unapoipanda hiyo mbegu, uwe na uhakika inakupa kesho. Sasa hiyo kesho inategemea aina ya mbegu uliyopanda kwenye maisha yako. Inategemea. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba kupanda na kuvuna ni maisha, utakuwa makini sana na aina ya mbegu unayopanda kwenye maisha yako. Kwa sababu mbegu yoyote unayoipanda kwenye maisha yako itakupa kesho. Kwa hiyo kesho ya namna gani, siri inabaki pale pale, mbegu uliyoamua kuichagua wewe. Sasa unapozungumzia mavuno, mavuno ni matokeo ya kupanda. Ni matokeo. Ni matokeo. Kwa hiyo ukishaona yale matokeo usishangae. Kumbuka mbegu uliyoipanda. Ukisoma kile kitabu cha Galatia ule mlango wa 6 na mstari wa 7 na wa 8, maneno ya Mungu yanasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye katika Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo habari ya kurithi ufalme wa Mungu ni maamuzi. Habari ya kuwa na kesho nzuri kwa ndoa yako, kwa usichana wako, kwa uvulana wako, ni aina ya mbegu ambayo umeamua kupanda kwenye maisha yako. Mungu anasema msidanganyike, kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ukiona uharibifu wowote kwenye maisha yako, hayo ni mavuno. Ukiona kilio chochote kwenye ndoa yako, hayo ni mavuno. Kwa lugha nyepesi, kila unachokiona kimetokea kwenye maisha yako, kulikuwa kuna mbegu ilipandwa. Sasa inawezekana walipanda wazazi wako, inawezekana ulipanda wewe mwenyewe, inawezekana ulishiriki katika kuipanda kwa kujua au kwa kutokujua, lakini haibadilishi. Kila apandacho mtu ndicho atakacho kuvuna. Kwa hiyo unapofahamu kwamba kupanda na kuvuna ni maisha, na kwamba kile utakachopanda ndicho utakachovuna, inakubadilisha sana. Kwa sababu kusudi la Mungu tuishi maisha ya furaha, sio maisha ya huzuni, sio maisha ya vilio. Na kumbuka, mbegu zinatofautiana. Ziko ambayo mavuno yake tutayaona baada ya miaka kadhaa, lakini zipo ambazo utaziona baada ya muda mfupi. Yako magonjwa kwenye familia yanatokana na mbegu zilizopandwa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo baada ya kizazi na kizazi yanaendelea kuleta uharibifu. Kwa nini? Ni aina ya mbegu. Ni aina ya mbegu. Kila kilio unachokiona, kiwe kwa mtoto, kiwe kwa baba, kiwe kwa mama, ni mavuno. Ni mavuno. Ni mavuno. Kumbuka, hii ni muhimu sana, kwamba mbegu ziko za aina mbili. Kuna mbegu njema na mbegu za uharibifu. Kwa hiyo mbegu inawezekana kabisa Ikawa ni mtindo wa maisha au maneno unayosema. Inaweza kabisa kuwa ni njema au ya uharibifu. Kwa mfano, nikupe mfano. Kama kwenye ndoa yako wewe baba unampiga mama, ujue unapanda mbegu ya uharibifu kwenye nyumba yako, lakini kwenye uzao wako, kwa sababu kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama wewe umepewa nafasi yoyote, unazuia haki ya watu wengine, ujue umepanda uharibifu, na uwe na uhakika utavuna. Kwa nini? Kwa sababu kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe umepewa nafasi mahali fulani, unaitumia hiyo nafasi kuharibu watoto wa wenzako, uwe na uhakika umepanda mbegu kwenye maisha yako na uzao wako. Kwa hiyo itakuja kuota tu na itatoa matokeo. Sasa wakati mwingine tunapofanya hivi vitu kwa kutokujua ya kwamba tunapanda uharibifu katika maisha yetu. Kwa hiyo yale mavuno yanapokuja tunashangaa, lakini tunasahau Mungu hazihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unawadhulumu wafanyabiashara wenzako, unawadhulumu watoto wa marehemu, unamdhulumu mjane, uwe na uhakika unapanda mbegu ya uharibifu kwenye maisha yako na uzao wako, na utavuna, utavuna, utavuna. Hizo ni mbegu za uharibifu. Lakini iko mbegu njema. Ibrahim, Mungu alimpenda sana, kwa sababu moyoni mwake Ibrahim alikuwa amekusudia kupanda mbegu njema kwa watoto wake. Kwa hiyo Mungu akamhesabia haki. Kwa hiyo siku zote usije ukasahau, mbegu unayopanda kwenye maisha yako inaamua ustawi wa maisha yako. Unataka ndoa yako iwe nzuri, jifunze kupanda mbegu njema kwenye ndoa yako. Na kama umeona uharibifu wote, ujue kulikuwa kuna mbegu. Kinachotakiwa, nenda mbele za Mungu, kiri mbele za Mungu kwamba haukutambua, haukujua. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu kuomba msamaha kwa mbegu mbaya iliyopandwa katika maisha yako, wewe mwenyewe au kuna mtu alipanda, au kutokana na familia uliyotoka. Basi unaingia kwenye maombi kumwambia Mungu akusamehe, na Mungu ni mwaminifu, atakusamehe na atakufundisha kuanza kupanda mbegu njema kwenye eneo lolote la maisha yako ambayo unataka matokeo makubwa. Mungu hazihakiwi. Kupanda na kuvuna ni maisha. Ushauri wangu kwako, kila wakati kumbuka, Mungu amekupa kupanda na kuvuna. Mahali popote unapoona uharibifu, kumbuka hizo ni mbegu na sasa zimekuwa mavuno. Kupata uponyaji wa mavuno yenye uharibifu ni toba, kuomba msamaha kwa Mungu ili upate neema ya kuanza tena. Baada ya hapo, anza kupanda mbegu njema ili upate matokeo makubwa. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze na utukufu wa Mungu ukaonekane kwenye maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.